Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Novena ya Roho Mtakatifu siku ya 8. Roho Mtakatifu anatupa mwanga. Roho Mtakatifu anaangaza akili zetu tuweze kuona ukweli wa Mungu na kuufata. Bila Roho Mtakatifu, akili zetu zimo katika giza nene, wala hatuwezi kuona njia ya kutuelekeza kwa Mungu. Mungu alipoumba ulimwengu, dunia ilikuwa giza tupu, haina kitu. Mungu alisema, iwe nuru. Ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Vivyo hivyo akili ya binadamu bila nuru ya mwanga wa Roho Mtakatifu ni tupu, ina giza, haiwezi kuona mambo yanayotuelekeza kwa Mungu. Tukiwa na nuru ya Roho Mtakatifu, tunaona ukweli wa Mungu jinsi ulivyo. Roho Mtakatifu anapoijia roho ya mtu, anaiangaza akili yake iweze kuona mambo yanayofaa kwa wokovu. Naye akiisha kuiangaza akili ya mtu, huimarisha utashi wake na kumwezesha kuchagua daima yaliyo mema. Roho Mtakatifu huiangaza akili iweze kuona ukweli. Kabla ya kuwaaga mitume, Yesu aliwaambia kuwa atawapelekea mfariji mwingine atakayekaa nao siku zote. Roho wa kweli ambaye dunia haiwezi kumpokea kwa sababu hawakumfahamu, lakini wao ni mitume watamfahamu, kwa maana atakaa nao siku zote. Yesu ametuahidi pia sisi Roho huyo akae nasi. Leo hivi dunia kuna uongo na udanganyifu mwingi, kuna dhuluma, vita na maovu ya kila namna. Hii ni kwa sababu dunia haijatambua bado Roho Mtakatifu na kumpokea yeye aliye mwanga wa dunia na asili ya kweli yote. Mtaguso wa Pili wa Vatikano watambua ya kuwa Roho Mtakatifu anakaa katika kanisa na katika mioyo ya waumini kama katika hekalu. Roho Mtakatifu analiongoza kanisa na kulifanya liwe na umoja. Analipamba na mapaji yake mbalimbali. Tumwombe Mungu Baba ampeleke huyo Roho Mtakatifu katika kanisa lake, aliongoze na kulilinda lisipate kutengana, bali lisaidie kueneza utawala wa Mungu popote duniani. Ewe Roho Mtakatifu, utujalie kuona mwanga wa kweli yako na kuufuata.
Twakuomba utusikie.
Uwape waregevu neema ya kuirudia tena njia ya kweli yako.
Twakuomba utusikie.
Utuwezeshe sisi sote waamini wako tutembee siku zote katika nuru ya kweli yako na sheria zako.
Twakuomba utusikie.
Utuangazie akili na mioyo yetu, tuchague daima yale yanayokupendeza.
Twakuomba utusikie.
Wape mwanga wako viongozi wetu wa dini na serikali, wapate kutuongoza na hekima ya uchaji, wasisahau kamwe kwamba uwezo walionao unatoka kwa Mungu.
Twakuomba utusikie.
Utupe mwanga wako tuwaone watu wote kama ndugu zetu, tuishi kindugu na kusaidiana kindugu.
Twakuomba utusikie.
Ewe Roho Mtakatifu, ndiwe mpatanishi wa mioyo, tunakuomba uondoe udhalimu, uonevu, udanganyifu, maovu yote katika mioyo ya watu wote.
Twakuomba utusikie.
Tuombe. Ee Yesu Bwana wetu, uliyesema, pasipo mimi hamuwezi kitu, umpeleke Roho Mtakatifu atuangaze akili zetu, tupate kufahamu mapenzi yako na kuyatimiza kwa imani na uchaji. Roho Mtakatifu atuongoze katika mambo yote, yeye anayeishi na kutawala nawe pamoja na Baba daima na milele. Amina. Litania kwa Roho Mtakatifu. Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utuhurumie.
Baba mweza wa vyote, Yesu mwana wa pekee wa Baba na Mwokozi wa dunia, Roho wa Baba na Mwana aunganishaye maisha ya ndani ya Baba na Mwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana,
utuhurumie. utuokoe. ututakatifuze. utusikie. njoo ndani ya mioyo yetu.
Ahadi ya Mungu Baba,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Mionzi ya mwanga kutoka mbinguni,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Mwandishi wa vyote vilivyo vizuri,
njoo ndani ya mioyo yetu.
Chanzo cha maji ya uzima, Moto utumikao daima, Muungano mtakatifu, Roho wa ukweli na upendo, Roho wa hekima na elimu, Roho wa shauri na nguvu, Roho wa akili na neema ya kumtumikia Mungu, Roho wa neema na sala, Roho wa amani na subira, Roho wa usafi na uaminifu, Kitulizo cha Roho, Roho aletaye utakatifu, Roho uongozaye kanisa, Zawadi kutoka kwa Mungu juu mbinguni, Roho ajazaye ulimwengu, Roho Mtakatifu,
njoo ndani ya mioyo yetu. njoo ndani ya mioyo yetu. njoo ndani ya mioyo yetu. utuhurumie. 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 tupe neema ya kuchukia dhambi.
Roho Mtakatifu,
njoo ufanye upya sura ya ulimwengu.
Roho Mtakatifu,
jaza roho zetu kwa mwanga wako.
Roho Mtakatifu,
ifurahishe mioyo yetu kwa sheria yako.
Roho Mtakatifu,
washa moto wa mapendo ndani yetu.
Roho Mtakatifu,
jaza mioyo yetu na hazina ya neema yako.
Roho Mtakatifu,
tufundishe kusali vyema.
Roho Mtakatifu,
tuangaze kwa nguvu zako za kimungu zitupatiazo mioyo ya kutenda daima yaliyo mema.
Roho Mtakatifu,
tuongoze kwenye njia ya wokovu.
Roho Mtakatifu,
tuweze kufahamu yale ya muhimu tu.
Roho Mtakatifu,
tupe hamu ya kuitafuta fadhila yako.
Roho Mtakatifu,
tusaidie tuweze kupata fadhila zote.
Roho Mtakatifu,
tupe uvumilivu tuweze kutenda yaliyo mema tu.
Roho Mtakatifu,
tunaomba uwe zawadi ya uzima wetu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
tushushie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
tushishie Roho wako Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
jaza mioyo yetu kwa mapaji yako ya Roho Mtakatifu.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia,
tupe roho ya hekima na neema ya kumsifu Mungu.
Njoo Roho Mtakatifu, uzijaze roho za waumini wako, uwashe moto wa mapendo yako ndani ya mioyo yetu. Tuombe. E Mungu Baba mwenye huruma, tujalie Roho wako alete mwanga kwetu, ili apate kututakasa na kuingiza ndani ya mioyo yetu baraka za kuweza kutenda yale yaliyo mema. Tunaomba hayo kupitia kwa mwanao mpendwa, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anaishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele. Amina.